Nauliza vipi mambo sawa? Naam, karibu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo nambari 187 kutoka uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ingeza mpira moja ndani kule, namba kwenda nje. Mapema hilo alisetiwa Tarik Seif Kiakala, akaiweka kama ilivyokuja. Sudi Mtegeta anavusha mpira moja ndani ya 18 kule, anakamata kiurahisi Mohamed Yusuf. Inamwangukia Tarik Seif Kiakala, atafanyaje? Bado anaiteremereza moja kule, inatengwa nje, anaingiza kule Nasor Maulid na parazwa wake gol, nafasi ya maana. La haula wala quwata. Deusdedit Cosmas Okoyo aliangukiwa na dodo lile. Ulitaka nini baba? Walikuwa jitahidi kutengeneza mipango lakini haikuwa hivyo. Kibendera kimepepea kule kuashiria kwamba kuna mkanganyiko, kuna mkanganyiko, kuna mkanganyiko. Mwamuzi msaidizi alitikisa kibendera na kuonyesha mpira uende Polisi Tanzania, lakini mwamuzi wa katikati Hussein Athman yeye anasema hapana, weka chini, piga kuelekea Dodoma Jiji, na anamuita Salmini Idi Hoza. Kadi ile njano imeshatoka na ameendelea kushikilia msimamo wake. Malale 50. Mwamuzi msaidizi nambari 2 huyo Omar Kambangwa, yeye aliashiria kwamba mpira umechezwa kwa mkono na mchezaji wa Polisi Tanzania. Hussein Athumani bado amesimama imara na maamuzi yake yale yale kwamba mpira lazima upigwe kwenda Dodoma, na kadi yake ya njano anayo mkononi, anakwenda kushauriana jambo saizi. Naam, na anamwambia nifuate mimi kwa sababu mimi ndo nimeona. Inaonekana bado Hussein Athumani yeye akubali, anashikilia msimamo wake ule ule, kadi ya njano kwake Salmini Idi Hoza. Hii ndio tafsiri ya mwanzo ya mwamuzi msaidizi Omar Kambangwa kwamba mpira ulichezwa kwa mkono, lakini tafsiri ya Hussein Athumani ni kwamba mpira ulivyoenda mbele ilikuwa ni foul. Bui anakwenda chini na anagarauka. Abdul Aziz Hassan Makame Bui alikwenda akakutana na Daruga la Dickson Isaac Juma Ramadhan na gula kila kushoto. Bwana Makata yumo wa anaitenga moja ndani kwenda nje. Kama angefanya utulivu, nyavu zilikuwa zinatabasamu. Angalia namna ambavyo mlinda lango alitoka bila sababu ya aina yoyote ile na akaukosa ule mpira. Kichwa cha kwake Dickson Isaac Ambundo. Huo pasi yake nakataa, imeshindwa kupiga kwake Dickson Isaac Ambundo. Pandisho le Datus Peter Alex Isaiah Darwesh save, inakula nginja. Darwesh Sefu Saliboko kwa upande wake tangu ligi imeanza na goli la kwanza katika mchezo huu wa leo. Yalifanyika makosa ambayo ulihisi huenda isiwe goli hivi, lakini Darwesh Sefu Saliboko kukata tamaa. Mashabiki wa Polisi hao wanashangilia. Ulianza mpira mmoja, ulipenyezwa moja nzuri, Justin Bilali akaicheza mpira ukawa nteleza, akaenda akapiga mlinda lango Aaron Ali Kalambo, akanyosha mbavu akadive, lakini haikuwa rahisi, mpira ukagonga. Wakati anajitahidi kufanya jambo, akatokea tena Darwesh Seif Saliboko. Dodoma Jiji 0 Polisi. Njia imeshafunguka. Je, itakuwaje? Anawekwa Chini Hamisi Mcha Hamisi, eneo zuri kwa mpira wa kutenga huo. Alipoteza Deusdedit, lakini msimu sawa na Mase Bonaventure Kaeza Mchanje, wote wana magoli 4. Hamisi Mcha Hamisi alijitahidi kukevu ule mpira, wing back wake hao wawili. Giza kule Hamisi Mcha kwenda juu, mlinda lango Mohamed Yusuf anaupangusa. Anatengewa tena Mcha Hamisi anaingiza ndani kama ilivyokuja, inagongwa tena inaondolewa. Tarik Seif Kiakala ananyang'anywa kiurahisi kabisa. Kadi ya njano lazima itoke. Ile amekula zote. Tarik Seif Kiakala, kadi ya njano. Ile ukisikia mtu kapigwa mtama wa kipolisi ndo ule. Ule ndo mtama wa kipolisi. Kazoa. Pana ile ni kadi shehe. George Amani wao wanatupa mpira moja ndani kwa na Mohamed Yusuf. Ko wamebaki na alama zao 28. Cheki wa mpira ambao ulimpita kiurahisi Justin Omar Bilali. Mlinda lango naye Aaron Ali Kalambo, sijui alikuwa anataka kufanya nini, mpira nao ukampita. Alitandika moja ya maana hivi Darwesh Seif Saliboko, mpira ukaenda ukagonga nguzo ukarudi. Hakukata tamaa kijana, inaruhusu mpira uendelee. Ingizwa kona moja ndani kule nje. Justin Omar Bilali. Mipira ya juu anakwenda tu anarukaruka, lakini hafanyi jambo lolote. Hamisi Mcha Hamisi kibao kinamuita nje. Anaingia Hamisi Mcha Hamisi. Nawekwa tena pembeni. Haya, ndani ya 18 kule Dickson anaweza Kiambundo vipi? Mwamuzi anasema twende. Haya, Mganga anapenga ndani kule. Ambundo anagonga mtamba panya bado. Mwamuzi anasemaje? Na Charles Simon mwamuzi wa mezani. Angalia namna hivyo shambulio lilivyotengenezwa. Hehe. Idi Mobi ana bahati sababu alishalilia penalty. Kwenda ikapiga nginja. Ilionekana kana kwamba ameucheza kwa mkono. Idi Mfaume Mobi, wachezaji wote natambalizwa, lakini mpira unaanguka kwake. Mohamed Othman Manga anapoteza. Haya, Jamal Sudi Mtegeti anamminya, anaitupa ndani ya 18 kule, anawekewa Anuari Jabir Muhajir Master anaachia kombora kusawazisha mambo hapa, 1-1. Hakuna namna unavyoweza kusema. Mechi tatu mtawalia anafunga. Anuari Muhajir Jabir alikuwa kwenye kikosi cha under 20, huduma yake yakosekana kwa Dodoma Jiji. Mohamed Yusuf hana la kufanya, hata kumlaumu pia inahitaji ujasiri. Angalia wa mpira ambao aliupoteza kiurahisi sana Othman Manga, akafanya kazi Jamal Sudi Mtegeta, akatengewa na Steven Sylvester Mganga, ukawekwa mche wa maana 1-1. Alidai Mohamed Yusuf, lakini ulitaka afanye nini zaidi ya kile ambacho amekifanya Makame? Naam, dakika 45 za kwanza zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ni jambo la kuendelea kusubiri na kujionea. Hussein Athmani anatukaribisha tena katika uwanja wa Jamhuri kwa dakika 45 za pili. Ngali nami bado Nurdin Selemani ndiye ambaye anakuendelea kuhadith kwa kadri yale matukio yanavyoendelea kutokea kwenye mchezo huo leo. Haya, Deusdedith Okoye nje. Analalamika Salmini Idi Hoza alipigwa konga na Hassan Nasor Mauli, lakini mwamuzi anasema hamna. Anachukua kiurahisi kweli kweli. Haya, Dickson anaweza Kiambundo. Karienje ana magoli 5 Katika msimu huu aliachia ile fataki, lakini kimo cha fataki ambayo aliachia visigino havina macho. Hassan Nasoro Maulid, lakini Mando alikwenda akacheza na mabadiliko yanafanyika na jukumu Joakim Kibanda. Joakim Jukumu Kibanda cheza na Jamal Sudi Mtegeta, amekwenda chini akilalama kwamba amefanyiwa madhambi, kadi ya njano ndani huko. Anwar Jabir bado. Haya, Karie anaitenga uzuri kweli kweli. Haya, bado guza ndani kula, kuna faida yoyote. Dickson Isaac Ambundo analalama kwamba amefanyiwa ndivyo sivyo, alikwenda akapindua wapi alikoguswa. Obi ingiza mpira moja ndani kule, Aaron Ali Kalambo anakamata. Anwar Mjahid Jabir, Anwar kona na Anwar Mhajil Jabir alikunjuka kwa mara nyingine tena kwa guu lake la kushoto. Kipindi cha kwanza aliachia kombo. Joakim Jukumu Kibanda anatupa kona moja ndani kule, anazuiliwa. Pius Charles Buswita aliingia pia katika mchezo, anakwenda mzima mzima. Justin Omar Bilali anaambiwa sasa umefanyiwa madhambi. Saif Abdullah Rashid Karie alikwenda akakutana nayo ya juu kwa juu ile, alimuinulia mguu Dhahir bin Shahid. Mchezo wa tabariziwa Idi Mfaume Mobi anaweka mpira na babatiza. Haya, Idi Mobi na Anwar, madhambi yametendeka. Alikuwa anataka kutoa boko, akaona kheri alale chini apate faida. Je, bado anatafuta njia, anampangusa wa kwanza, anawekwa chini, mwamuzi anasema fair challenge, anaingia mzima mzima kule, anatupa mpira unakwenda kwenye mikono kipa Mbwana Kibacha, anapandishwa juu na Hassan Nasor Maulid ndani ya 18. Nini? Penalty! Mwamuzi kwanza alikuwa hajui amue nini, anafunika. Alikwenda akaguswa Mase Boniventure Kaheza na Joakim Jukumu Kibanda, damu zinamtiririka. Mbwana Bakari Hamis Kibacha ameshafunika. Itakuwa ni faida sana kwa Polisi Tanzania. Mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania na wenyewe walipata penalty, leo tena wanapata tena penalty. Hussein Athumani inawezekana kuwa ameona yeye mwenyewe mara ya kwanza, ndio maana alipuliza filimbi hapo akawa anajitafakari, je, niweke wapi? Ni ambaye amesafiri kutoka Katavi, Malale 50, anaona mambo huenda akamwendea vizuri, anamlalamikia lile goma kubwa la mashabiki wa Dodoma, licha kwamba linapigwa lakini halichezeki. Ni Aaron Ali Kalambo dhidi ya Mase Boniventure Kaheza, dakika 72. Mwamuzi Hussein Athmani anasema piga Boniventure Kaheza. Marcel Kaheza 2-1. Mase Boniventure Kaheza naye anauweka mpira tumboni, ishara kwamba anafunga hapa na amefunga sehemu nyingine. Malale 50 sasa anaendelea kutoa maelekezo kuhakikisha uende kulinda na hatimaye kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Goli la tano kwake Marcel Kaheza Boniventure, na anamwacha tena Darwesh Sef Saliboko ambaye alikuwa amelevo baada ya kufunga leo, wakawa wametai wote wakawa.
Vijana wa Dodoma Jiji wapo nyuma sasa kwa goli 2-1. Wana kibarua cha kuhakikisha kwamba hawapati kipigo cha tatu nyumbani kwenye ligi. Wameshafungwa michezo miwili wakiwa hapa, wakifungwa na Simba. Hizo mpira moja ndani kule, bado hujaondoka. Anuary Jabir Mjahid, dakika moja tu imetosha. Huyu ni mwamba, huyu ni mwamba, anaenda kulalamika Hassan Nasoro Maulid, lakini mwamuzi anasema twende kati. Angalia ule mpira uliangushwa ndani ya kisanduku ukamwangukia tu baada ya Juma Ramadhani kuucheza. Wanalalamika kusema kwamba ulichezwa kwa mkono, lakini Mohamed Yusuf anashindwa kufanya kazi yake. Angalia bench la Dodoma Jiji, wanawaambia kidomodomo tulieni. Mwamuzi anaambia haya, twende. Ingiza mpira moja juu juu kule, anakwenda juu, anakamata, unamtoka mlinda lango, wanaondoa vijana wa Polisi Tanzania. Ahmed Yusuf yupo chini, wanakwenda kumlalamikia mwamuzi. Wakati sio mrefu alikuwa rafiki yao, lakini sasa wanamlalamikia kwamba wanafanyiwa mambo ndivyo sivyo, ndivyo ilivyo kwa wachezaji. Dhana anautenga nyuma kwake Hassan Nasoro Maulid, ingizwa mpira moja ndani kule, Tarik Seif Kiakala anaambiwa umejenga, sio bado, anaangalia njia ipo wapi, anamega ndani kwa kina Kalalala Yombo Justin Omar Bilali. Mabadiliko, Rashid Juma Mtabingwa anaingia kuchukua nafasi ya Saliboko Save Saliboko Darwesh. Dickson Isaac Ambundo. Haya, Ambundo anababatizwa ule mpira, hakuna ambaye anakubali kirahisi. Haya, anawekewa Maseka Eza Bonivecha, inatengwa kwake Tarik Seif Kiakala, cheza tena uzuri ile kuzuia, na unaondoa bado, inababatizwa, haujaondoka bado, lakini filimbi lishalia kuangaliwa mchezaji ambaye yupo chini, sio kwa faida ya timu. Angalia hiyo namna ambayo ilivyoanza, wakati mpira unatoka kwenye mguu, unaweza ukasema ilikuwa very tight, kusema moja kwa moja ni offside ama la, lakini unaweza ukaona kana kwamba bega. Rashid Juma Mtabingwa anapangusa pangusa. Haya, Hassan Nasoro Maulid anapenyeza tena. Haya, Kaheza atafanya nini? Anakamata mlinda mlango Kaheza. Ah! Mungu litaka akupe nini? Angalia pasi hiyo, akiwa peke yake. Anagonga kichwa, bado hujaondoka. Anachukua ile mali na gonga kisigino maridadi sana ile. Steven Sylvester Mganga anaikata ndani kule, anakwenda anakamata. Yanafanyika mabadiliko ya jioni kabisa, anakwenda nje. Peter Pasco Mapunda anaingia jioni kabisa. Skipa anafanyiwa madhambi, yupo chini. Pius Charles Buswita, jukumu Joakim Kibanda, licha kwamba aliingia kuchukua nafasi ya Abubakar Mfaume Ngalema, akifanya madhambi mara kadhaa, mojawapo akisababisha penalty. Datus nje, aliachiwa pia Datus. No, alikuwa ni Rashid Juma Mtabingwa yule, alikuwa ni George Amani Wawa yule. Haya, Rashid Juma Mtabingwa anawahi tena, lakini anaambiwa tayari wakati unaucheza walikuwa eneo la kuotea. Wameshaanza Dodoma, wanakwenda kwa kasi sasa. Cheza kule na Steven Sylvester Mganga. Karie anatengewa tena Dickson Isaac Ambundo. Ambundo ndani ya 18 anajiangusha. Hakuna penalty ya namna hiyo. Naam, dakika 90 za kimwamba kweli kweli, dakika 90 za kibabe, dakika 90 za kuamua zinamalizika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma.
Ngoma inalala 2-2, Dodoma Jiji 2, hali kadhalika pia Polisi Tanzania 2. Nafasi ya jioni ambayo amepoteza Dickson Isaac Ambundo, alipiga baiskeli akaenda kujiangusha mbele ya Datus Peter Alexis, lakini mwamuzi akamwambia hakuna penalty ya namna hiyo. Amechoka kweli kweli. Sef Karie, Abdullah Rashid sawa kabisa na Yusuf Mohamed. Ngoma imelala 2-2. Naam, dakika 90 zimekamilika. Dodoma Jiji FC 2, Polisi Tanzania 2. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakie kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa leo.